Mambo vipi watu wangu wa nguvu, natumai mko fresh tena buheri wa afya. Ukipenda niite Jerry Le Patron, mtu wa kuchinja chinja, ninawacha kihangaika. Jina Idi Amin naelewa sio jina geni masikioni mwa watu. Kila mmoja akilisikia bila shaka anaanza kupata kuona kumbukumbu fulani hivi. Basi hivi leo tunapiga story kumhusu bwana huyu aliyejipandisha cheo na kuwa Field Marshal akiwa rais. Lakini kwanza kabisa tunakushukuru sana wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia sisi kama Sanaa Sector TV. Wewe ni wa maana sana, jinsi kama upo nyumbani. Twende kazi. Idi Amin Dada ambaye pia alijulikana kama mwindaji ama muuaji mchinjaji wa Uganda alizaliwa mwaka wa 1925 katika Koboko, jimbo la West Nile, Uganda. Alitekelezwa na baba yake akiwa bado mwenye umri mdogo. Basi jukumu la kumlea likawa kwa mama yake ambaye alikuwa daktari wa dawa za kienyeji na mchezaji. Alilelewa kwenye maisha ya dini ya Kiislamu katika kundi la kabila ndogo lililoitwa Kakwa ambalo lilikuwa limewekwa katika eneo hilo. Kuhusu elimu yake bwana huyu Idi Amin haijulikani vizuri, maana Idi Amin hakuwataka kabisa wanahabari. Pindi alipokuwa akiojiwa alikuwa mkali sana, ila tunavyoelewa ni kwamba alisomea elimu isiyo ya kawaida, ambapo pia chanzo cha sababu hiyo haijulikani. Mwaka 1946 akajiunga na mfalme wa Kiafrika wa Afrika yani KAR, akawa askari wa kikoloni wa Kiafrika na akihudumia Somalia, Burma na Kenya. Amin alikuwa mtu mwenye ujuzi wa hali ya juu sana hadi kumpelekea kupata sifa nyingi sana za kikatili. Hasira na ghadhabu zake ziliwaangukia sana waliomtembelea kumhoji, wale wanahabari. Kweli wanahabari, sisi tuna kazi ngumu sana. Twende kazi. Kutoka mwaka 1951 hadi mwaka 1960, Amin alikuwa akifanya michuano ya nguruwe ya Uganda ya uzito. Alibobea kupitia sekta hiyo ya kijeshi na hata kufanyika jeshi mkuu, cheo cha juu sana kinachowezekana kwa Afrika wa Kiafrika anayehudumia katika jeshi ya Uingereza. Da, hili jitu alikuwa la kuchezewa. Mwaka wa 1961 Amin alipewa cheo cha lieutenant na akawa mmoja kati ya Waganda wawili kuwa na maafisa maalum CO, yani Commissioned Officers. Akapangwa kutuliza mapigano ya Karamojong na kabila la Turkana ya Kenya waliokuwa wakipigania. Mwaka wa 1965 Waziri Mkuu Milton Obote na Amin wakahusishwa katika mpango wa kuuza pembe za ndovu na dhahabu nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hela nazo zilifaa kupelekewa wale maafisa waaminifu wa waziri wa DRC Patrick Lumumba, lakini mambo ya kuenda sawa kama ilivyotakiwa, maana mpangadili hiyo Jenerali Nicholas Olenga hakuwahi kuvipeleka. Mfalme Fredi ama ukipenda Kabaka Mutesa wa pili aliyekuwa mfalme wa Buganda akaamrisha uchunguzi wa bunge kufanyika na kumfanya Amin mkuu wa watumishi na kumweka Obote juu ya Amin akawa rais wa pili. Mwaka 1971 akampindua Rais Milton Obote na kujitangaza kama rais mpya, ila wengine hawakumpenda. Akaiharibu uchumi ya Uganda kwa ufisadi na kuwapa mateso wafuasi wa Obote na watu wote waliompinga. Takribani watu 100,000 wa kufikia 500,000 wakauawa ndani ya miaka 8 ya utawala wake. Akawatimua Wahindi wote na kugawa maduka na mali zao kwa ndugu na wafuasi wake. Watu zaidi ya 80,000 walilazimika kutoka makwao na kuhamia Marekani, Uingereza na Kanada. Oktoba mwaka wa 1978, Amin akachezea mkia wa Simba kwa kumchokoza Rais Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania. Akaanzisha vita dhidi ya Tanzania kwa kuvamia mkoa wa Kagera. Rais Nyerere hakumweka Amin, bali aliamua kumfukizia mbali sana kwa kuamuru jeshi la Tanzania kumwagika pale mjini Kampala. Tarehe ikiwa ni 11 mwezi Aprili mwaka wa 1979, na Amin akatorokea Libya, Iraq na mwishowe Saudi Arabia akafia huko. Tarehe ikiwa ni 16 Agosti mwaka wa 2003. Kwenye nukuu inasemekana kwamba rais madikteta Afrika wanapotajwa jina Idi Amin aliwezi kukosa tokana na unyanyasaji wake wa kuua watu na kula nyama za binadamu. Idi Amin aliwahi kusababisha makamu wa rais wa Kenya kuiacha nchi yake na kumsindikiza yeye hadi Uganda, kisa alihofia maisha yake. Basi tunafikia tamati ya historia ya bwana huyu Idi Amin, dikteta mkubwa sana hapa Afrika, ambaye pia anaweza kukumbukwa na mambo yake ambayo aliyafanya, mambo ambayo yalikuwa kikatili sana. Tukutane tena another day another time katika episode ingine kama hii. Niite Jerry Le Patron, mtu wa kuchinja chinja, inawache kiangaika. Peace.